Leo tarehe 12 Agosti 2021, aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu Bi Fatna Laai amekabidhi ofisi kwa mkurugenzi mpya ndugu Dola Rajabu Kusenge baada ya uteuzi mpya uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu ameshiriki nafasi hiyo toka mwezi Mei mwaka 2015 hadi tarehe 27 Julai 2021 alipoteuliwa tena na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Bukoba.
Tuiendeleze na tuiboreshe zaidi ili kila kidogo tunachokipata kitusaidie. Kingine kikubwa, mimi naamini zaidi kwenye miradi ya maendeleo kuliko kitu kingine chochote. Naamini zaidi kwenye miradi ya maendeleo kuliko kitu kingine chochote. Yaani bora nisile, lakini mradi fulani wa maendeleo ukamilike. Sasa zile 40% na ni maagizo kabisa, 40% ya mapato ya ndani. Sisi nafikiri tunaweza tukaenda even more than that, ili mradi tuhakikishe miradi ya maendeleo inakamilika. Na pia nina tatizo moja, mimi ni mtu ambaye napenda quality standards. Hilo ndio shida yangu. Kwa hiyo na nimesoma project management masters yangu. Kwenye project management sio tu nimekamilisha mradi, lakini nimekamilisha mradi kwa viwango vipi, matokeo ya huu mradi uliokamilika ni yapi. Kwa hiyo nimesema tutakuwa na kikao baadaye cha management, tutaongea zaidi, lakini nikasema nitangulize hayo tu kwa awali. Naomba tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tuishi kama ndugu. Na mimi napenda, sipendi ile kuishi kama boss, tuishi kama familia, tufanye kazi kwa pamoja. Asante sana.
Halmashauri ya Mji wa Kasulu hii hapa. Mkurugenzi halmashauri inaendeshwa na kanuni za halmashauri. Hii ni kanuni yetu ya halmashauri ya mji wa Kasulu, pia namkabidhi. Jambo la manunuzi, hii ni procurement yetu, pia namkabidhi kitabu chake.